Good afternoon. Good afternoon once again. I greet you all this wonderful afternoon. Yeah, it is exactly 15:08, 3:08 p.m. East African time. Now, this is what I want to say. I don't know if in your life you have ever been disappointed or so disappointed or extremely very disappointed. Wacha niwaambie wapendwa, kuna siku wapendwa, wacha niwapee story sasa. Yeah, kuna siku, there is a day. I can put this here. I think it will be alright. Yeah, can be able to see. Hey, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. So I don't know if in your life you have ever been so disappointed, extremely disappointed. Yaani kuna wakati wapendwa, wacha niwahadithie siku ya leo, wacha niwaambie yaliyotukia, yaliyoniwacha nikiwa na kinywa kiwazi, sina neno la kuongezea wala la kuondoa wala la kutoa. Sasa kuna wakati yani nilikuwa nimeomba sana, nimeomba nikaomba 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 Mungu wa mbinguni, nikaomba Mungu, nikaambia Mungu, sasa saidia kijana wako apate mke, apate kuoa. You can now bless your son with a wife. So unajua nimeomba nimeomba, sasa siku moja si nilikutana na dada, tukaongea tukaongea, dada akaniambia sasa wewe utakuja tuongee, tukutane tuongee. Wacha niwaambie, nilifurahi, nikaona ni kama sasa maombi yangu imeshajibiwa, yaani karibu nianze kumshukuru Mungu. Ai, finally my prayer has been answered and I am going to secure a wife. I am sure I am finally going to marry. Dada akaniambia sasa wewe utakuja tu tukutane alafu tuongee. Basi tukafanya mikakati, tukapanga, tukakutana, tukaenda tukakutana mahali tukasaviwa hapo, tukakula, tukakunywa soda. Sasa ilipofika wakati wa kubaini mbivu na mbichi, wapendwa, wacha niwaambie, I was so heartbroken. Yaani ndio sasa dada aliamua kufungua roho, akaniambia mimi bado sitaki niolewe saa hii. I still don't want to get married. I still don't want to marry now. Even so many people have been approaching me, but I don't want to get married now. Si ati tuliongea tukakosana kupatana, kuagree. It is not that way that we did not agree or we were differing in some issues. Not at all. The daughter, the sister came openly. He openly said that for her, she's not yet ready to get married at the moment. She don't want to get married yet. Even so many people have been approaching her, but she doesn't want to get married. So I was very shocked. Unajua nilikuwa nimeenda kazi usiku mzima, nikakuja mpaka mchana asubuhi hiyo sasa ni kulala tu kama 1 hour hivi. Nikaamuka nikajitayarisha niende sasa. Sasa leo ndio ile siku Mungu anaenda kujibu maombi yangu. Yaani wapendwa, nilivunjika sana moyo, nikashindwa. Sasa ungeniambia dada, angeniambia tu mimi sai bado sitaki kuolewa ama sitaki kuoa.
Badala nipewe false hopes. Yani mimi ilibidi tu yani sasa sura ya nje tu na smile, lakini huko ndani nalia, naomboleza. Lakini wadada wakati mwingine huwa mnatuvunja moyo, mnatuweka kwa depression, mnatupea mawazo. Badala useme tu mimi ni hivi na hivi. Sasa hiyo ni kitu yenye tena inafaa tukutane ndio uniambie. Sio ni kitu rahisi tu unaambia tu mpendwa tu kwa simu ama tunatuma message kwa WhatsApp. Umwambie tu mimi saa hizi bado siko, sioni kama nataka kuoleka ama nataka kuoa saa hii. I still don't want to marry yet. Bado sijisikii kuoa, bado sijisikii kukuwa bibi saa hii. Hiyo ni ngumu kweli. Unajua kuna ile yenye mnaweza kutana alafu mkose kupatana, yani mkose kuagree, hiyo inaeleweka. Dada kuambia mimi nilikuwa nataka hivi na ndugu alikuwa nataka hivi, sasa mkose kuelewana, hiyo inaeleweka. Lakini hii tunakutana sasa, wakati tunataka kuanza kuongea, dada anasema mimi sitaki kuoleka saa hii, sitaki kuoa, sitaki niolewe. I still don't want to get married. I still don't want to marry. So many people have been approaching me, but for me now, I don't want to get married. I don't want to marry. I was very surprised. I was very shocked. Na vile nilikuwa nimefurahi mpaka niko kazi, yani nasema sasa kesho ndio ile siku. Yani karibu nianze kupiga magoti, niinue mikono zangu juu, nishukuru Mungu, niambie Mungu Baba, kwa hakika sasa umenikumbuka and I am finally going to marry. Yaani hiyo siku ndio siku yenye sijawahi sahau. I have never forgotten that day. What I went through is unbelievable. My sisters, you need to always be open, and there are some issues that does not need you to meet with somebody so that you can tell him what your heart wants or what you want. Hiyo ni si kitu yenye nafaa sasa tuende tukutane mahali kwa hoteli, tukule, tukunywe soda, alafu ndio sasa tukae chini uniambie sasa mimi wacha sasa nifungue roho. Mimi sasa bado sitaki nioleke, sitaki kuoa, sitaki niowe. I don't want to get married or to marry or to be married. So many people have come to me but I don't want. Nilishtuka, yani nilishangaa sana wapendwa. Yeah. Our sisters, think twice before you make a move, before you do something. You also need to think of the consequences, the outcome. Unajua wewe utakuwa tu umefurahia, mmekutana kwa hoteli, umekula kama ni kuku, ukakula machapati, ukakunywa soda, alafu sasa ndio sasa unaamua sasa kufungua roho. Kasema sasa wacha nikuambie ukweli, hivi ndivyo mambo iko. Alafu hiyo siku najua sasa, hiyo siku sikukuwa naenda kazi usiku, nilirudi kwangu, yani hata kulala ni shida. Nilikumbana na mawazo, nilikuwa nawaza na kuwazua. Hiyo siku nilishikwa na depression, karibu hata nishindwe kukula. Nikasema mambo gani haya? Hata hiyo siku nakumbuka vizuri, it was the same same day that I was celebrating my birthday. I had to suspend the celebrations to the following day. I had to celebrate the following day kwa sababu ilikuwa mbaya, mambo ilikuwa imeharibika. Ai, ai, ai. Lakini wapendwa wa dada, kuna wakati mnatufanya mambo, yaani kuna wakati mnatuvunja mioyo. Tunabaki kama tumeumia moyo, tumeumia moyo inavuja. The heart is bleeding. Alafu kitu ingine sasa yenye ningependa kuambia, pengine wewe ni dada na umeshapata ndugu na pengine wewe uko hali mzuri kushinda ndugu, ulibarikiwa sana kushinda ndugu mpendwa, na pengine imefika mahali sasa ndugu anajitayarisha anaenda kutoa mahari. Kama uko na uwezo pia unaweza kumsupport, si mbaya. Watu wanafaa wasaidiane, si mbaya, kwa sababu wacha niwasomea andiko hapa. I want to read to you a scripture and then Nataka kuwasomea andiko, nataka kuwasomea andiko. If we read from tukianzia kitabu cha Matthew chapter 6 verse 3, tukianzia Matthew 6 verse 3, Biblia inatuambia, the word of the Lord is telling us, the word of God, it says like this. We want to read from the book of Matthew, Matthew chapter 6 verse 3. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. So in this case, your husband to be is the needy. And now you need to support this needy person who is eventually will become your husband. And the word of the Lord is telling us, the word of the Lord is telling us like this. Matthew 6 verse 3, giving to the needy. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing. So in this case, when you are now giving to the needy, you are now supporting your husband to be. Wewe msupport tu kwa roho mzuri, kwa roho safi, kwa roho safi. Usiende sasa huko tena nyumbani kwenu upayuke ati unajua hata hiyo suti yenye alivaa hiyo siku yenye alikuja kupeana dowry mimi ndio nilinunua, hata hizo viatu zenye alivaa mimi ndio nilinunua, hata hiyo saa yenye alivaa ni mimi nilinunua, yeah. Hata hiyo mahari yenye alitoa mimi ndio nilipeana. Unafaa sasa wewe unyamaze na kile mkono yako ya kulia imetoa, kushoto isijue. Do not let your left hand know what your right hand is doing. Sasa wewe unyamaze tu, ikuwe ni siri yako, usianze kupayuka, uanze kutangazia watu jinsi wakati wewe walikuwa naleta mahari, yaani wewe ndio sasa ulipeana hiyo suti yenye bwana harusi alivaa, wewe ndio ulinunua. Hata hiyo saa wewe ndio ulinunua, hata viatu zenye alivaa mimi ndio nilinunua, hata pesa yenye alitoa mimi ndio nilipeana. Unafaa unyamaze na ujue tu ni Mungu atakubariki, Mungu atakuonekania, na usiwache tu sasa ndugu ateseke, ati sasa unasema kwako ati kwani mimi ndio nilimtuma kuja nioe? Wacha wewe mwenyewe aone vile atafanya. Ni mimi sikumtafuta, yeye ndiye alinitafuta, na mimi sikumwambia ati anioe. Wacha ng'ang'ane atoe hiyo mahari. Watu wafanyangi hivyo, watu wanasaidiana katika hii maisha. Haya maisha watu husaidiana, kwa sababu wale wenye wanapeana wanabarikiwa, wenye wanapeana wanabarikiwa. Hata tukisoma Luke 6:38, Luke 6:38 inasema, Luka Mtakatifu 6 mstari wa 38, "Give and it will be given to you, a good measure, pressed down, shaken together and running over, will be poured into your lap, for with the measure you use, it will be measured to you." Again, tukisoma Acts 20:35, Acts 20:35, the word of the Lord is telling, the word of God is telling us, the word of the Lord is telling us from the book of Acts 20 verse 35. In everything I did, I showed you that by the kind of hard work we must help the weak, remembering the words the Lord Jesus himself said, "It is more blessed to give than to receive." We must remember the weak. In this case, your husband to be is the weak. And now you need to support him, because the word of the Lord is telling us it is more blessed to give than to receive. Sasa wewe mwenye umepeana, Mungu atakubariki, atakuonekania kia. Kwa sababu unajua sasa hii hata mahari sisi tukitoa inaenda kusaidia watu wa kwenu, sisi haitatusaidia. Sasa ukitusupport pia, Mungu pia ataendelea kukubariki.
Msituache tu wadada tuteseke tu. Wewe uko na uwezo, Mungu alikujalia, alikusaidia, unapata mapato mingi kutuliko. Wewe ulibarikiwa sana, you are earning more, you are earning a lot. Msituache tu sasa tuteseka ati oh, mimi sikumwambia nioe. Mimi sikujipeleka kwake, mimi sikujipendekeza kwake, sikumtafuta, yeye ndiye alinitafuta. Wacha ng'ang'ane mpaka alipe. Wafanyangi hivyo, unasaidia mpendwa. Alafu sasa pia wewe unabarikiwa kwa sababu Yesu Kristo anasema, let us remember the weak. Yeah. Because the hand that gives is more blessed than the hand that receives. So in this case, you will be blessed and you will be blessed and you will be blessed in equal measure. The Lord will bless you abundantly. Again, we want to read from Proverbs 22:9. Proverbs 22 verse 9. We want to read from the book of Proverbs. Proverbs. We want to read Proverbs. We want to read Proverbs 22 verse 9. And the word of the Lord says, the generous will themselves be blessed, for they share their food with the poor. The generous will themselves be blessed, for they share the food with the poor. Now you have shared with this poor person who is going to marry you, who is going to be your husband. So the Lord is going to bless you, yeah, because you are so generous. Yeah. You have covered the shame of the person that is going to marry you. God is going to bless you, is going to see you through, is going to help you. Be generous, be generous. Na ukifanya hivyo sasa, usitangaze, uanze kutembea ukiambia watu jinsi wewe hata mahari yenye walipeleka kwenu wewe ndio ulitoa, wewe ndio ulipeana. Hiyo sasa inakuwa ni siri yako, kwa sababu tumesoma na Biblia ikatuambia kitu yenye mkono yako ya kulia inatoa, ya kushoto isione. What your right hand is giving, your left hand should not see, should not see what your right hand is doing. Wakati unatoa mkono wako wa kulia, kitu yenye napeana, kitu yenye nafanya, mkono wako wa kushoto isione. Kumaanisha ukipeana, peana tu kwa moyo safi, moyo mzuri, na usianze kutangaza ukiambia watu kuna kule jinsi wewe ndio ulitoa pesa yenye walitoa kwa mahari yako, hata hiyo ng'ombe yenye walipeleka, hata hiyo kondoo na mbuzi wewe ndio ulinunua. Unaanza kutangazia watu, unatangazia hadi wazazi wako, hadi mandugu zako unawaambia, hadi marafiki zako unawaambia. Wafanyangi hivyo, unanyamaza tu. Mungu mwenyewe atakubariki. Mungu mwenyewe atakuongezea, atakuzidishia. Mungu atakubariki, lakini usituache tu sisi tunateseka. Sisi ati tunapenda hivyo, lakini unajua maisha saa zingine inaweza kukukalia ngumu. Unaweza kuwa uko hapa Nairobi na maisha ikupeleki vizuri. Mambo ni mengi hapa Nairobi. Watu wanasaidiana, watu wanasaidiana. I hope you are learning something. Kwa hivyo wapendwa, ni hivyo tu kwa siku ya leo. Ni hivyo tu, nilikuwa tu nasema, nimekuja kuwasalimia kidogo, tuongee kidogo tu, tuongee kidogo alafu yote inakuwa tu sawa. Nilikuja tu kuwasalimia, tuongee kidogo, na tutazidi kuongea, tutazidi kusema mengi na yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo asanteni sana kwa kunisikiza, kwa wale ambao wamenisikiza na kunisikia, nawashukuru sana, nashukuru sana. Thank you so much for your time. Thank you for listening to me. I really appreciate very much for your time. Until we meet again next time,